Mtu mmoja ameripotiwa kupigwa risasi na kujeruhiwa katika maandamano ya leo ya mrengo wa Azimio la Umoja katika eneo la Toi jijini Nairobi. Rabsha, mtazamaji, zilishuhudiwa huko Kibra, kitovu cha kinachosemekana kwamba ni kitovu cha Raila Odinga na ufuasi mkubwa wa Raila jijini Nairobi, huku maafisa wa polisi wakijaribu kuidhibiti hali kwa udi na uvumba. Maafisa hao walionekana kuwazidi nguvu vijana waliotaka kuingia jijini Nairobi, anavyoarifu mwanahabari wetu Melita Oletenges.
Mapema asubuhi katika kitongoji cha Kibra kinachoaminika kuwa kitovu cha wafuasi wa Raila Odinga wanaodiriki kushiriki maandamano liwe liwalo, hali ilionekana kuwa tulivu, lakini mwendo wa saa 2 hivi vijana wakaonekana kufanya mikusanyiko kujiandaa kwa maandamano na kung'oa nanga kuelekea katikati mwa jiji la Nairobi. Hata hivyo, punde si punde safari yao ilikatizwa na maafisa wa polisi na ikawa hali ya mguu ni ponye. Waandamanaji wa Raila Odinga wakiwarushia maafisa wa polisi mawe kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine maafisa wa polisi wakifyatua vitoa machozi kuwatawanya. Kwa muda wa saa 3 hali hii ikiendelea. Tulijipata pabaya vile vile baada ya kushambuliwa na waandamanaji hao na kutulazimu kukwepa mawe yaliyorushwa kwa fujo na pia kwa kutumia kifaa cha kombeo. Gari la NTV lilishambuliwa na kuharibiwa kioo na dereva kuponea chupuchupu.
Had thrown a stone which has smashed our window screen.
Baada ya kisa hicho, maji yalionekana kuzidi unga baada ya waandamanaji hao kufululiza hadi barabara ya Ngong katika juhudi za kuingia jijini Nairobi. Hata hivyo, walitawanywa na polisi na kudhibitiwa ndani ya kitongoji hicho, japo kwa mapambano makali na maafisa wa polisi katika eneo la DC huko Kibra. Watu kadhaa walikamatwa na maafisa wa polisi kwa kushiriki maandamano hayo, huku viongozi wakitoa ripoti za mtu mmoja kuhofiwa kufariki baada ya kupigwa risasi. Maandamano yaliyotarajiwa kuwa ya amani yaligeuka kuwa na machafuko na ghasia hapa katika eneo la Kibra, na huku maafisa wa polisi wakifanikiwa kudhibiti hali na kuwazuia waandamanaji kuingia katikati mwa jiji la Nairobi. Hata hivyo, majeruhi yaliripotiwa pamoja na mtu mmoja kupigwa risasi. Melita Oletenges, NTV, nikiwa kitongoji cha Kibra, kaunti ya Nairobi.